Tangazo la pili ni swala letu la maandalizi ya Maulidi. Wiki mbili zilizopita tuliwatangazia kwamba tunakusudia kufanya kisomo cha Maulidi katika msikiti wetu. Maulidi ambayo itaambatana na kisomo cha hauli ya kumrehemu marehemu shekhe wetu, mzee wetu, mlezi wetu Mufti Issa Shaaban Simba. Sasa kuna matangazo yafuatayo. Kwanza, tulipokuwa Dodoma tulipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Mufti. Kabla hatujamwambia azma yetu, tayari taarifa hii katika programu yake ameazimia. Sisi tunapanga, lakini yeye kaazimia na akalitangaza hadharani kwamba kuanzia mwaka huu itakuwa ndio mwaka rasmi wa kuhakikisha Waislamu wanafanya mambo yote ya kuwaenzi viongozi wakuu waliotangulia katika taifa letu. Kwa hiyo mwaka huu tarehe 5 ya mwezi huu wa 5 tutakuwa na Mheshimiwa Mufti hapa msikitini kwa shughuli za hauli na hatimaye shughuli za maulidi. Na kwa uzito wa jambo hili, yeye mwenyewe alithubutu kwa kuonyesha kwamba amedhamiria kufanya hili mbele ya mkutano mkuu. Wakati akiufunga, aliwatangazia wajumbe wote wa mkutano mkuu. Waliojaliwa kuangalia vyombo vya habari waliona ule umma uliokuwepo pale, wote wamealikwa na Mheshimiwa Mufti. Lakini akakazia sana suala la mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya na ujumbe wa makao makuu taifa wahakikishe siku hiyo wanahudhuria katika shughuli hii. Sasa shughuli hii kwa mtazamo huu haitokuwa katika misingi ile tuliyozoea. Maana yake ni kwamba jambo hili limeshabadilisha picha ya kuonyesha kuwa na umuhimu zaidi ya ule tuliotarajia. Sasa mahala pa kutembelewa na kiongozi wetu mkuu wa nchi kwa upande wa imani, pamoja na kutembelea na wanazuoni mbalimbali, tayari kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kheri na baraka kubwa kutembelewa na viongozi, mashekhe, wanawazuoni wakaja, kisha mkawapokea na mkawakirimu kwa kuwapa chakula, mkawakirimu kwa kuandalia malazi, mkawakirimu kwa kutega masikio yenu kuwasikiliza, ni kheri na baraka kubwa kwetu. Sasa tunatakiwa maandalizi tuliojiandaa nayo sasa tumeona hapana, tuongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo kwa wale wakazi wa eneo la Majengo na Kambarage, kina baba, kina mama na vijana,